Leo tulikuwa na kikao kazi kati ya wawakilishi wa Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi na Bodi ya Chai, ambapo kilikuwa kinajadili namna ya kupata ithibati ya wadau wanaojishughulisha na biashara ya chai kuanzia kwenye kilimo mpaka kwenye uuzaji. Kwa hiyo leo tulikuwa tunawaelewesha wadau wetu shughuli za OSHA pamoja na hatua za wao kupata compliance na changamoto ambazo wanakutana nazo tumeshare, tumezijadili na kwamba tumewaeleza kuwa namna jinsi serikali ilivyo, serikali ya Mama Samia ilivyo jizatiti katika kuwezesha wawekezaji. Na kwa kuitikia hayo maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sisi kama OSHA tumeshaanzisha ukaguzi wa kimkakati au wa kisekta, na kwamba kwenye kikao hiki tumekubaliana kuangalia namna ambayo tutaikagua sekta ya chai yote kwa pamoja na kuipa ushauri kwa pamoja na kuona wanapata ithibati, na kwamba sasa hili zoezi litaanza mapema baada ya wao kuwasilisha taarifa kadhaa ambazo tunazihitaji ili kuwaingiza kwenye ukaguzi wa kimkakati. Swala hili linaboresha kwanza uelewa wa pamoja na linaboresha namna ya kudhibiti vihatarishi kwa kubadilishana taarifa kisekta. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na wadau na kwamba na tutaendelea kushirikiana pia na Bodi ya Chai katika kuhakikisha wadau wetu wa chai wana comply na sheria ya usalama na afya mahala pa kazi. Tena ukizingatia kwamba sheria ya usalama na afya mahala pa kazi inaenda kujenga sera ya taifa ya usalama na afya mahala pa kazi, na kwamba kwa sasa hivi masuala ya usalama na afya mahala pa kazi yameshakuwa ni msingi na haki ya binadamu. Kwa maana hiyo ni swala ambalo linatakiwa lizingatiwe na nchi mwanachama wa ILO hata kama hajaridhia ile mikataba inayohusu usalama na afya mahala pa kazi. Kwa hiyo sisi kama OSHA tulishaanza hata kabla ya hili swala kuwa msingi na haki ya binadamu. Kwa hiyo kimsingi sisi kama OSHA au Tanzania tuko hatua kubwa zaidi mbele hata kabla ya hili jambo halijawa msingi na haki ya binadamu. Kwa maana hiyo sasa hivi tunaenda kuilea hii sekta ya chai na kuimarisha sasa malezi yetu kwenye sekta ya chai katika eneo la usalama na afya mahala pa kazi.
Naitwa Mary Kipeja, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Chai Tanzania. Leo tumekuwa na kikao kizuri sana na wadau wa tasnia ya chai ambao ni producers. Hawa ndio wachakataji wa chai yetu yote Tanzania kwa sababu wao wanamiliki viwanda across the country. Na leo tumekutana hapa basically kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, hasa kwenye upande wa compliance. Na tumekuwa na wataalamu mbalimbali ambazo ni taasisi za serikali, mfano OSHA. OSHA wamekuja kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwamba huyu mwenye kiwanda anapaswa kufanya nini ili kuweza kucomply na OSHA. Na sisi kabla ya kutoa leseni ya manufacturing ya processing ya chai ni lazima tupate certificate kwamba OSHA lazima apite kwenye kiwanda aweze kufanya ukaguzi, aweze kupima wafanyakazi na mwisho wa siku atoe certificate kwamba huyu producer ameweza kucomply ili sisi tuweze kumpatia producing license. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa ukaribu sana na OSHA ili kuweza ku make sure chai yetu ya Tanzania inakuwa ni chai yenye ubora, ili hata inapopelekwa kwa mlaji wa mwisho aweze kujua kwamba imekuwa produced kulingana na viwango tunavyovitaka sisi kama tasnia ya chai. Kwa hiyo wadau wetu wameweza kupata elimu kubwa, elimu nzuri, na tumeweza kujibizana kutoa changamoto ambazo wamekuwa nazo, na OSHA wameweza kuahidi kwenda kuzifanyia kazi. Na mwisho wa siku we are looking forward kuweza kupata a standard tariff kwa ajili ya hawa producers wetu, lakini pia tuwe na mwezi husika ambao tutafanya ukaguzi wa OSHA na taasisi zingine. Yani isitokee kwamba producer mwingine anafanya January, mwingine anafanya February, mwingine March. Kwa hiyo tutakuwa tuna specific months, basically itakuwa ni February kila mwaka.
Ambao sasa producers wote watakuwa wanapitiwa na OSHA kufanyiwa ukaguzi na kuweza kupata certificate kwa ajili ya kuombea license. Kwa hiyo tuna mengi katika tasnia ya chai ambayo tunayatizama katika kutransform tasnia yetu iweze kufanya kazi vizuri na zao letu la chai iliyo na tija kwa mkulima, lakini pia tija kwa taifa kwa kuweza kuongeza export nyingi na kuweza kupata fedha za kigeni kutokana na zao letu la chai.
Tunashirikiana nao kwa karibu sana kwa sababu wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye mitambo wanahitaji kuwa salama wao wenyewe kwanza, halafu tunataka kuona kwamba ile afya yao haiathiri kwa namna yoyote ubora wa chai. Tunaiomba sana kama tulivyokaa leo kwenye kikao, tumezungumza mambo mengi, tumeshauriwa vizuri na OSHA, tumekubaliana kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu iweze kukagua viwanda vyote na kuhakikisha kwamba wale wafanyakazi na yale majengo yake na zile mashine zake zinafaa kwa ajili ya matumizi ya kuchakata chai ili kwamba imfikie mnywaji ikiwa katika hali ya ubora. Na nitoe wito tu kwa jamii kwamba tuipatie OSHA ushirikiano wa hali ya juu ili tuone kwamba kazi ile ambazo tunafanya kama bodi ya chai zinakuwa na mafanikio.
OSHA, kazi salama, maisha salama.